Nitasema tu ka audio kidogo, ni kuleta mwangaza juu ya hizi sauti ambazo Foudre anatuma magrupe WhatsApp, na nimeona kuna vibarua ambavyo anaendelea kuviandikia Komanda Rejo. Antuka mimi hapa nakuwa sana naishiwa na kosa la kusema. Foudre anapiga mtu wa watu masasi. Foudre Igwe Rouge anapiga mtu wa watu masasi. Hiyo ndo huzuni niko nayo mimi mwenyewe pamoja na huyo Mike iko nasema, tukamshika Foudre. Tulipomkamata Mike akampandisha na silaha yake. Alipofika njiani akaponyoka, aliponyoka akatoroka. Mike akabaki na ile silaha, na ile silaha tuko nayo kwa sasa. Ile silaha yenyewe iliuana tuko nayo ya Foudre Igwe ndo alipiga mtu masasi. Mshangao niko nasikia anaendelea kusema ya kwamba eti mimi ndo niliua mtu. Achefika adui ndo anapiga mtu masasi anakufa. Ile huzuni vraiment na huzunika sana, niko nakosa vya kusema. Anaendelea kuandikia region militaire ya Uvira ya kwamba mimi ndo niliua mtu, na ni yeye ndo aliua mtu. Mimi nilisema sitamwandikia, sitaandika document, hapana. Sitaandika document, na ninategemea ya kwamba watu wa Uvira kwenye kulikuwa akisio kama James ndio alipiga mtu masasi, sinaye Foudre Igwe afike sasa pale kwenye mtu alipigiwa masasi bamuone kama haiko yeye. Kwa nini depo asubuhi tuko tunamtafuta haonekani? Tuko tunamuita akuje haonekani, na anaendelea kunimenace eti mimi ndo naua mtu na kumpiga masasi. Ile vraiment inanihuzunisha na kusema ya kwamba eti mimi nilipendaka tena kumuua maire de la ville. Wapi? Bwana Foudre Igwe, uko mnini? Mie nipige maire de la ville masasi kwa nini? Nipige baba yangu nimtafutie nini? Unaandika kama nishaka uwa batu bengi fyeka adui. Foudre Igwe, uko mnini? Acha niwaambie tu raia ya kwamba mie nakuwa sasa ni mtu mwenye anafika kumwisho, na najua kama hii audio labda itakuwa ya mwisho kuongea tena kwa magrupu ya WhatsApp. Uko nategemea kama uko na wenzako, kumbe hakuna. Mie niko natafutiwa na wenzetu wazalendo, natafutiwa na FRDC, natafutiwa na adui M23. Na kuwa saa vile mtoto mwenye hana baba na mama, hana mkubwa, hana mdogo. Ni kusema tu ile sielewi nifanye aye. Kama batu bako banaiba, nisikuwe nafika pale kwenye kuko kunaibiwa kitu. Kama banapiga masasi pale fasi fulani, nisifanye intervention. Kwa sababu niko nafanya intervention kwa kitu, banakuwa nigeukia eti mimi ndo nakifanya tena. Na mimi ndo nilifanya intervention kwa huyo mtoto mwenye alipigwa masasi jana, na haiko mtoto ni garçon. Alipigiwa masasi na Foudre Igwe. Yeye mwenyewe anaanza kusema uongo eti mimi ndo nilimuua. Ile huzuni maya kabambi sana inanihuzunisha, niko nakosa vya kusema kwenye grupe. Kumbe cha maana kwenye mtu alipigiwa masasi kulikuwa watu na kuko watu. Kulikuwa watu na kuko watu. Haikukuwa usiku, diziwiteri. Haikukuwa usiku, ni diziwiteri. Na mimi peke nilimkamata na silaha yake niko nayo hata kama litoroka. Ile ni huzuni, na mpaka hivi haonekani. Mpaka hivi haonekani. Anajificha sijui wapi kwa anafichama, iko na andika andika tu ma message haonekani na kusema sema vya mingi kwa marezo sosio. Ni huzuni sana. Najua kama hizi maaudio ambazo niko nasema leo ni le 25 lendi ya mwezi wa 5. Najua kama hizi audio zangu mtasukuma fasi yote na watu wasikie, kwa sababu nahuzunika sana. Mimi mwenyewe naenda kwa intervention, mimi ndo nageuka tena, mimi ndo niua mtu. Sasa mimi nilikuwa nadhani yeye gisi Foudre Rouge iko nasema kama yeye hakuua mtu, angeonekana mbele ya watu wamuone. Angeonekana mbele ya watu wamuone kama yeye hakuua mtu. Kwa sababu mimi nahuzunika na huyu kijana mwenye anapigwa masasi sana.
Mtu mwenye alikuwa anajikalia yake iko kuludo, anapigwa masasi na mwenye anampiga masasi kisha kukimbia kwenye na fichama ndo kwenye kuna chafula watu kusema bako ba M23 eti banafanya kitu fulani, eti JEMS FYEKA Adui ndo anaua mtu, ashakimbia. Kama yeye ni inosa kwa huyu mtu, kama yeye Foudre Rouge Igwe ni inosa kwa huyu mtu, atoke kwenye anafichamia afike kubatu bamuone na ambie batu kama haiko yeye, akuye aambie batu kama haiko yeye ndo alifanya ile action ya kuua mtu, ya kupiga mtu masasi. Vraiment tunamuomba kwenye anafichama, aje akuye aonekane mubatu kama haiko yeye, aache kufichama, aache kufichama kama haiko yeye ndo aliua mtu, kwa sababu ananiakize mimi ndo naua mtu, lakini najua kulikuwa watu wengi na watu walituona gisi ni mkamata mie kwenye alipigia mtu masasi, batu baliona gisi ni mkamata nikamuweka mikono ya shefu weme Mike, ya shefu weme Mike wa kiongozi Meshaki, yeye ndio nilimpatia, na sijui namna gani alikuja kumtoka Ema akakimbia. Ila nitaomba tu watumishi wa Mungu waniombee Mungu. Nitaomba tu watumishi wa Mungu wa makanisa yote yenye kuwa duniani iniombee Mungu, kwa sababu situation haiko bie juu yangu. Asante sana, na nategemea ya kwamba services zote za renseignement zitasikia hata hii maaudio ambayo niko naisema. Merci.